Baadhi ya wananchi wanaotibiwa katika kituo cha afya cha Sangabuye kilichopo Ilemela mkoani Mwanza wamekiri kuchangia vyumba vya kulazwa pindi wagonjwa wakiwa wengi. Hii inakuja ikiwa imepita siku moja tangu mbunge wa Ilemela Angelina Mabula kuibua hoja bungeni kuwa kituo hicho kina wodi moja ambayo hulaza kwa kuwachanganya wanaume, wanawake pamoja na watoto. Kwa mujibu wa wagonjwa waliolazwa katika kituo hicho, inadaiwa jana usiku baadhi ya wakaguzi kutoka serikalini walifika kituoni hapo kukagua na kujionea hali halisi. Wakizungumza na Mwananchi leo Agosti 28, 2024 baada ya kutembelea kituoni hapo, baadhi ya wananchi wamesema kituo hicho kina wodi ya kujifungulia pamoja na jengo la matibabu ya nje ambalo ndani lina vyumba vyenye uwezo wa kulazia wanaume wawili, wanawake watano na watoto watatu.
Na mimi nimesikia kuna mgonjwa humu wa kwangu, nimesikia walikuja hapa wakaguzi sijui usiku. Sasa ile taarifa ya habari wakawa wanaisikiliza, unaona hapa ndo hivyo hivyo waka wanafanya hivyo, wanaweza wakalaza, yani sijui wanachanganywa wanawake na wanaume hapa, sijui chumba ni vichache, sijui nini. Ni hapa hapa Sangabuye ndio. Sasa leo walikuwa wanasema kwamba kuna mwingine yule mkaguzi akasema kwamba mimi hili nitalifuatilia, nitaongea na wabungeni, hata mbunge mmoja nimpigie simu. Ni kweli hapa wanani warekebishe, kwa sababu hapa unaweza wakachanganya wanawake na wanaume, eti si kwamba mwingine ana ugonjwa gani. Sasa utajuaje kwamba huyu ana ugonjwa gani? Hata mwanaume anaweza akawekwa kwenye chumba cha mwanamke.
Yaani hapa kiufupi, wodi ya wanaume haipo, ila kipo chumba kama kile cha dharura. Maana kusema kwamba kuna wodi kabisa ya wanaume kabisa haipo. Maana unaona hili jengo kuna wodi ya watoto, ukivuka chumba cha kugawiwa dawa kuna chumba kimoja ambapo wanalaza wanaume. Endapo kwamba wakiwa wengi, sijui kwamba wanaenda wapi, wanalazwa wapi. Ila kule chini ndipo kuna wodi ya wanawake ambao ni wazazi. Ile ni jumba moja. Ina maana kama wodi ya wanaume sasa kesho kabisa haipo. Ni humo kwenye wodi ya watoto hapa. Ina maana kuna chumba cha watoto humo, hapa kuna chumba tena cha wanawake. Sio kubwa sana, maana kuna vitanda kama viwili vitatu. Kuna wodi moja, kuna wodi mbili hapa. Yaani wodi special ambayo ni wodi special, ni wodi tu ya kina mama au kujifungua basi.
Baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo na mbunge wa jimbo hilo, Spika wa Bunge la Jamhuri Dr. Tulia Ackson alimwagiza naibu waziri kufuatilia zaidi ili aje na ushahidi wa huduma zinazotolewa katika kituo hicho. Hata hivyo, leo Dr. Tulia Ackson akizungumza bungeni baada ya kupokea ushahidi, amekanusha taarifa ya mbunge huyo kudai kuwa wagonjwa hulazwa wodi moja, huku akidai kituo hicho kina uwezo wa kulaza wagonjwa 10, kati ya hao wanawake watano, watoto watatu na wanaume wawili.
Mheshimiwa Angelina Mabula nilimuomba Mheshimiwa Naibu Waziri aende akafuatilie ni mazingira gani wanaume, wanawake na watoto wanalazwa kwenye wodi moja. Nimeletewa taarifa hapa na hii taarifa inao ushahidi wa picha. Maana teknolojia imetusaidia. Hii taarifa niliyoletewa hapa na huu ushahidi wa picha unaashiria kwamba hawa watu hawalazwi wodi moja. Kuna picha hapa imepigwa wodi ya wanaume na kuna picha imepigwa wodi ya wanawake. Lakini jambo la msingi ni kwamba miundombinu kwenye kituo cha afya hiki bado inahitajika. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaoweza kulala kwenye hii iliyoitwa wodi ya wanaume ni wanaume wachache. Wanaweza kulazwa wawili kwa wakati mmoja, wakati upande wa wanawake ni watano kwa wakati mmoja, na upande wa watoto ni kulaza watoto watatu kwa wakati mmoja. Hili ni jengo la matibabu ya nje ama OPD ndio linalotumika kulaza hawa wagonjwa. Kwa hiyo wodi haipo. Kwa hivyo yale maelezo yaliyokuwepo ya kwamba wanalala wote sehemu moja, hilo halipo. Hawalali sehemu moja watoto, wanawake na wanaume, lakini wanalala kwa namna ambayo tumeelezwa hapa, na kama nilivyosema nimeletewa na ushahidi wa picha, na sitaki kuamini katika sekunde zile chache vilienda kuchapishwa vibao alafu vikabandikwa, kwa sababu vinaonekana ni vibao vya muda kidogo, na hiki ni kituo cha afya.
Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hiyo ndio taarifa niliyokuwa nimemwambia Mheshimiwa Naibu Waziri akaifuatilia, ameifuatilia na inaonekana watu wanaoweza kulazwa hapo kwenye hicho kituo cha afya kwa wakati mmoja ni watu 10, 5 wanawake, 2 wanaume na 3 watoto, lakini ni vyumba tofauti, na haya sio mawodi, ila ni vyumba vile ambavyo vingeweza kutumika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wa nje, sasa vinatumika kwa ajili ya kazi.